Shalom, shalom. Naamini Bwana amekuamsha salama. Hongera kwa ushindi. Ni wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo lakini wameshindwa. Lakini sisi ambao Mungu ametupa neema, tunamshukuru sana Mungu. Wakati mwingine huwa tunaweza kuona ni kawaida na ni jambo tu la kawaida. Lakini mimi napenda kuambia sio jambo la kawaida. Kuna watu ambao wakilala wanalala hawawezi amka tena. Hivi ulivyolala, nikuulize swali, katika usingizi wa fofofo ulijitambua uko wapi? Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye ndoto ghafla unajiona uko Sweden, wakati uko umelala uko Tanzania. Wakati mwingine unajiona uko Marekani. Wakati mwingine unajiona uko kwenye nchi ambayo wala ni tofauti kabisa na ile nchi ambayo uko. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye ufalme mwingine kabisa, yani umeondoka huko mahali pengine kabisa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaamka na akili zetu zinajirudia kwamba sisi sasa tuko kama tulivyo. Ni kumshukuru Mungu sana. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na tunaenda kuomba leo, tutakwenda kuomba Mungu atusamee makosa yetu. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 8 mpaka ule wa 13 ndio andiko letu ambalo tunalisimamia. Amen. Na tutakwenda kuomba Mungu atusamee makosa yetu. Twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa. Litukuzwe jina lako na ufalme wako uendelee kuwepo katika maisha yetu, na mapenzi yako yaendelee kutimizwa kwetu, na riziki zako uendelee kuziachilia katikati ya maisha yetu. Ikiwa ni siku nyingine tunaikabidhi mikononi mwako, tunaomba uisamee siku ya leo. Yamkini usiku mzima kuna mambo yalifanyika usiku bila sisi kujua. Yamkini kuna vitu vibaya vimefanyika usiku bila sisi kujua. Naomba uisamee siku ya leo na uitakase, ee Bwana. Takasa majira na nyakati zote. Takasa muda, dakika, sekunde. Takasa siku yenyewe na tarehe yenyewe. Takasa mwezi na mwaka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nami leo natangaza kutakasa siku ya leo. Na siku ya leo ninapoitakasa, ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ninaunganisha siku ya leo na maisha yangu kwa jina la Yesu. Naachilia siku ya leo nguvu ya toba na msamaha na rehema kwa ajili ya siku ya leo na chochote ambacho naweza kufanya siku ya leo. Yamkini ninapoamka Bwana, hatua ya kwanza kuna mahali nitakukosea. Naomba e Bwana utusamee makosa yetu. Samehe kuwaza kwangu, samehe kutafakari kwangu, samehe kusema kwangu, samehe kuona kwangu, samehe kusikia kwangu. Labda macho yangu yataona, labda midomo yangu itasema, labda masikio yangu Baba yatasikia, labda miguu yangu itapiga hatua. Baba, ninaomba utusamehe, utusamehe makosa yetu. Tusamehe e Bwana. Yamkini wapo watakaotukwaza, yamkini wapo watakaotukosea, yamkini wako watakaotusemesha vibaya. Katika yote e Bwana, naomba utusamehe makosa yetu. Samehe Baba yale ambayo wengine watatukosea bila sisi kujua. Yamkini e Mungu ni katika makosa ambayo hatukufanya, ambayo ni ya kusikia. Tusamehe e Bwana katika jina la Yesu. Nafuta siku ya leo kila tamko baya halitasimamia siku yangu. Kila tamko baya halitasimamia siku yetu. Nafuta tamko baya, nafuta kwenye anga, nafuta kwenye mwezi, nafuta kwenye mipaka ya dunia, nafuta kwenye mipaka ya nchi, nafuta kwenye mipaka ya mikoa, nafuta kwenye mipaka ya kata, nafuta kwenye mipaka ya tarafa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwenye mipaka, Nafuta kwenye malango, nafuta kwa damu ya Yesu kila kilichotamkwa kinyume na mimi siku ya leo, kinyume na sisi siku ya leo, na kifuta kwa damu ya Yesu. Kiwe kimetamkwa baharini, kiwe kimetamkwa kwenye mito, nafuta kwa damu ya Yesu. Kiwe kimetamkwa kwenye miti, nafuta kwa damu ya Yesu. Chochote kilichotamkwa bila ya mimi kujua, kiwe kimetamkwa usiku, nafuta kwa damu ya Yesu. Kiwe kimetamkwa alfajiri, nafuta kwa damu ya Yesu. Kila kiovu kilichotamkwa, kila kibaya kilichotamkwa kwa ajili ya siku yetu, e Bwana, ninakifuta, kitakuwa sehemu yetu katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, kwa sababu ninaamini kila nilichokifuta hakitasimamia siku yangu, hakitasimamia siku yetu, na wala hakitavaa maisha yetu, na wala hakitaongoza hatima zetu, hazitaongoza maisha yetu ya leo katika jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru maana imekuwa. E Baba wa mbinguni, siku ya leo kila ambaye yamkini sijamsamehe natangaza kumsamehe kwa jina la Yesu, na kila ambaye hajanisamehe natangaza siku ya leo sina hatia naye, sina hatia naye, sina hatia naye, sina hatia naye, hatuna hatia naye, hatuna hatia naye, tuna hatia naye. Waliotukosea tunawasamehe kama vile wewe Mungu ulivyotusamehe sisi, nasi tunawasamehe kwa jina la Yesu Kristo. Waliotunenea, waliotutamkia, waliotusema vibaya, yamkini tulisikia, yamkini hatukusikia. E Mungu, tunaomba rehema. E Mungu, tunaomba msamaha, ukasamehe e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna ambao walitunyanyasa, tunawasamehe Bwana. Yamkini kuna ambao walitutesa, tunawasamehe Bwana. Yamkini kuna ambao walitamani tuaibike, tunawasamehe Mungu. Yamkini kuna ambao walitufanya kukatengwa na Bwana, tunatangaza msamaha tu, tunatangaza msamaha tu. Yamkini kuna ambao walitufanya tupitie shida, natangaza kuwasamehe. Yamkini kuna ambao walisababisha magonjwa, walisababisha vifungo, walisababisha kuchekwa, walisababisha kubezwa, walisababisha kuonewa. E Mungu, tunatangaza ukawasamehe siku ya leo, nasi tunaomba Baba ukawasamehe, nasi tunawasamehe siku ya leo. E Bwana, natangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha kwa ninayemfahamu, kwa siyemfahamu. Natangaza msamaha kwa jina la Yesu Kristo, iwe kwa ndugu, natangaza msamaha, iwe kwa marafiki, natangaza msamaha, iwe kwa mwanafamilia, natangaza msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Niliyemkosea, natangaza msamaha. Aliyenikosea, natangaza msamaha kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu ikatakase, ikafute hatia zetu zote katika jina la Yesu. Iwe ni makazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mapato, iwe ni kwenye uchumi. Mungu wa majeshi, natangaza msamaha. Iwe ni kwenye elimu, iwe ni katika mahusiano, natangaza msamaha kwa jina la Yesu. Siku ya leo natangaza roho ya kutokusamehe haitatesa maisha yetu, bali roho ya kusamehe itachukua nafasi. Na yalika roho ya kusamehe ikae ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante e Mungu Baba, kwa sababu ninaamini umenisikia, umetusikia, umetusamehe, umetutakasa, umetufutia makosa na hizo dhambi, na umeanza siku nasi tena katika jina la Yesu. Hakuna dhambi yoyote itakayotubeba na kutushikilia siku ya leo. Hakuna dhambi yoyote itakayotushitaki. Hakuna makosa yoyote yatakayotushitaki siku ya leo. Tunatangaza uhuru na msamaha wa kweli ndani ya vilindi vya damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, Kristo akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Siku yetu umesimamiwa na nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha tembea katika kila eneo la maisha yetu.
Ninakushukuru ee Mungu Baba kwa sababu umetupa nguvu ya kusamehe na umetangaza msamaha katikati ya maisha yetu. Nasi tumetangaza msamaha katikati ya wote waliotukosea na tuliowakosea. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, e nguvu ya msamaha, asante kwa kuwa umenisaidia kusamehe. Katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwa maombi haya na kwa sala hii ya kutangaza msamaha. Imekuwa kwako huru na uendelee kukiri hivyo. Uwe na siku njema iliyojaa msamaha kwa lolote, kwa chochote, iwe kwa kukwazwa, kwa kukwazika, kwa kuumizwa, samehe. Maana wewe ni miongoni mwa wanaosamehe, si miongoni mwa wasiosamehe. Kumbuka sala yetu ya leo imebebwa na nguvu ya kusamehe. Haijalishi, haijalishi, haijalishi umefanyiwa nini, umetendewa nini, ilikuwaje, samehe. Na Baba yetu aliye mbinguni atasamehe pia. Mungu akubariki, uwe na siku ya baraka tele na iliyojaa nguvu ya msamaha. Amen. Tumalize na ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza maisha yetu.